Nashukuru kwa pongezi na hongera, lakini kikubwa tu kwanza tuwashukuru wachezaji wetu kwa kazi kubwa walioifanya. La pili tushukuru benchi la ufundi kwa kazi kubwa pia walioifanya. Tumeweza kuqualify kwenda katika hatua ya robo finali kwa mara nyingine tena. Ni jambo ambalo kwa kweli ni la kumshukuru Mungu, haikuwa rahisi sana. Kwanza tunashukuru hili limekwisha na halijaisha kwa maana moja nyingine. Upande mmoja tumemaliza kwa sababu tumequalify, upande mwingine tunataka kuongoza kundi. Bado tuna mechi moja mkononi dhidi ya Constantine ambayo tutaenda kucheza Dar es Salaam. Mechi hiyo itakuwa na mambo makubwa matatu. Ya kwanza kulipiza kisasi kwa sababu walitufunga kwao. La pili tunataka tupate pointi zaidi ili tuweze kuongoza kundi. Lakini pia wachezaji wanataka kutoa shukrani zao kwa watazamaji, wapenzi na washabiki ambao wameunga mkono kwa kipindi chote tangu tumeanza mashindano katika hatua ya makundi na hatua ya second round ambayo tulicheza na Ahli Tripoli.